Kutokana na kuwepo kwa matapeli wanaotumia majina ya viongozi vibaya au wanatumia majina ya watu mashuhuri kujipatia fedha kinyume cha sheria za nchi. Siku za hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya wananchi maarufu kama matapeli kutumia vibaya majina ya viongozi wakubwa au viongozi mashuhuri wa serikali kwa kujipatia fedha kinyume na utaratibu wa sheria za nchi yetu. Watu hawa wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kuwatapeli watu wenye fedha kwa kutoa kiasi cha fedha au mali, wakiwatishia kwamba wasipotekeleza maombi hayo watawajibishwa na viongozi hao. Mbinu ambazo Jeshi la Polisi mkoa wa Ilala umezibaini ni pamoja na matumizi ya simu za landline. Wanapiga simu na kujitambulisha kwamba wao ni viongozi wa serikali na kuwataka watu hao watoe fedha. Hivi karibuni yametumika majina ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, lakini pia limetumika jina la Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda. Aidha, uchunguzi wetu pia umebaini watu hawa wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii, wanafungua akaunti mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na kusolicit au kushawishi watu kuchangia fedha wakijidai kwamba wao ni viongozi wa serikali. Na siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 2016 amekamatwa mtuhumiwa mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Imorok Paula Rutoshobia au jina lingine anafahamika kwa jina la Isa Mohamed Jiunga. Umri wake ni miaka 37, kabila lake ni Mkinga na mkazi wa Pugu, wilaya ya Ilala. Amekamatwa kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ambapo alitumia jina la Mheshimiwa Paulo Makonda. Mtuhumiwa huyu alimpigia simu mkurugenzi wa kampuni ya Jones Logistics ndugu James Rodrick Lupondo na kujitambulisha kwake kwa jina la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwamba anaomba au anamwombea kijana ambaye amepata scholarship nchini Ufilipino kwamba kampuni hiyo ichangie 30% ya gharama sawa na US dola 3,500. Katika maongezi baina ya mtuhumiwa huyo na mkurugenzi wa hiyo kampuni, alimwambia kwamba anaweza akatumia njia za kibenki kutoa mchango huo au akalipa keshi, na alimweleza kwamba kuna kijana mwenye namba ya simu 0717338473 atafika baada ya muda ili kwenda kuchukua mchango huo. Baada ya taarifa hii, mwenye kampuni kuifanyia uchambuzi alibaini kwamba mtu huyu anaweza kuwa tapeli na alitoa taarifa kwa jeshi la polisi ambapo mtego uliweka na aliweza kukamatwa. Mtuhumiwa huyu anaendelea kuhojiwa ili kuwatambua watu wengine anaoshirikiana nao katika utapeli wa namna hiyo, na upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani kwa hatua zaidi.